Walivyomfuata Yefta, angalia mtazamo wake wa kwanza. Walivyomfuata wanamwambia, akawaambia, ninyi mlinikataa mkasema sifai, iweje leo kunijia? Mtazamo ambao sio sahihi. Sikiliza, Mungu alikuwa anajua kwenye destiny, kwenye hatima ya Yefta atakuwa ni mkombozi wa taifa la Israeli. Ndio maana alimwandaa kimwili, alimwandaa pengine kisaikolojia, sielewi, lakini alikuwa amemwandaa kama destiny helper, kama mtu wa kuwasaidia kwa majira hayo ya vita. Ndio maana muda ulivyofika hawakutafuta mtu mwingine isipokuwa Yefta. Lakini alipozaliwa, alivyokuwa mdogo, kuna kitu kilipandwa ya kwamba wewe ni mwana wa kahaba, ni unfit, haufai. Na wanapomfuata, japokuwa anajiona ni hodari, anakumbuka yale aliyoambiwa. Ndio fikra yake ilivyo, ya kwamba sifai kuwasaidia taifa takatifu kwa sababu mimi ni mwana wa kahaba. Alikuja akawasaidia na akaenda kupigana ile vita akashinda, lakini baada ya mambo fulani fulani, ikiwepo kukubaliana, walifanya maagano na wakaapizana ya kwamba akiwasaidia wakashinda atakuwa ni mfalme, atakuwa ni mwamuzi wao. Walipokubaliana na wakatengua kauli, kwa kisemo cha sasa hivi kama ningesema, akakubali kwenda front kupigana nao na akashinda ile vita. Kwa hiyo historia ya maumivu, hasa yale yanayotokana na ukiwa mdogo, inaamua fikra zako ziweje. Ndio maana ni muhimu sana wazazi kuangalia maneno ambayo tunasema kwa watoto. Ni muhimu sana, kwa sababu kama unamwambia kila siku ni mpumbavu, ndivyo atakavyojiona, ndicho unachomtengenezea. Kama unamwambia kila siku hawezi, ndicho unachomtengenezea. Kama unamwambia kila siku yeye ni maskini, sisi ni maskini, hatuwezi kufanya kitu fulani, ndicho unachomtengenezea. Kwa hiyo ni muhimu ukaangalia nini unapanda kwa watoto wako wakingali wadogo, au ni nini ambacho kiliwekwa kwako ukiwa mdogo ambacho kina kuwa na effect kwenye hatima yako.